Hujambo na karibu katika makala maalum ya fainali ya kombe la dunia Urusi mwaka huu wa 2018. Mimi ni Zawadi Machibya. Ufaransa inashuka dimbani siku ya Jumapili kupambana na Croatia kutafuta mbabe wa soka duniani. Tutatazama timu hizi ambazo zimefika fainali. Kujadili fainali hii naungana na mchambuzi wa soka Israel Saria kutoka tanzaniasports.com. Na pia kutoka studio zetu za Dar es Salaam tunaye mtangazaji maarufu wa Sports on Saturday na mfuatiliaji mzuri wa masuala ya soka Salama Jabri. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, tutaanza na Salama. Wakati kombe la dunia likiangazia au likianza, kuna shabiki yote hapa duniani ambaye alifikiria kwamba Croatia anaweza kucheza fainali kweli?
Mi nafikiri kwa sababu walikuwa wanataka na wana wachezaji wazuri ambao wanacheza kwenye timu kubwa tunazifahamu duniani. Na pengine walikuwa na mipango ya siku nyingi ya chini chini ambayo wenyewe walikuwa wanaipanga, walikuwa wanataka. Kwa sababu kama tulivyoangalia mechi ya juzi, Luka Modric baada ya mchezo alisema kwamba alikuwa anaangalia vyombo vya habari especially watu wa Uingereza ambao walikuwa wanasema kwamba wao pengine walikuwa hawana nafasi, lakini walichimba shimo kubwa sana mpaka kufika ambako wamefika. So mwisho wa siku nafikiri wanastahili zawadi ambayo wamepata kuingia fainali, na ukiniuliza mimi nitasema kwamba kazi bado haijaisha. Huko kote ambako walipita kwa ajili ya kuchimba mashimo ya kufika kupata dhahabu ambayo wanaipata, nafikiri hilo shimo watakalolichimba Jumapili ndo ambalo litawapatia dhahabu bila shaka.
Naam, turudi kwako Saria. Tunaona Ufaransa ndio vigogo pekee ambao wamesalia katika michuano hii, na unadhani wanastahili kufika hapo walipofika?
Mimi nafikiri wanastahili na timu ambayo nawapa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kutokana na jinsi ambavyo mikakati yao, mafanikio yao na hata kocha wao Deschamps ambaye alikuwa mchezaji zamani. Ni timu ambayo unaweza kusema imekamilika na imekamilika katika idara zote ikihusisha watu wa jamii yote. Kwa hiyo ni timu ambayo naweza nikasema inastahili kuwa hapo ilipo.
Na Saria, hatukuona kama kuna mchezo wa kuvutia sana, imekuwa kama ni mchezo wa kimkakati zaidi. Unadhani Croatia wataweza kuwazidi Ufaransa kweli?
Naam, Croatia ni timu ambayo wanacheza kwa ari, wachezaji wake wengi ni warefu, wanajua wanachokitafuta na ni timu ambayo unaweza ukasema wanacheza mpira wa Croatia kwa 100% ukilinganisha na mataifa mengine ambayo yana wachezaji kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo wamechanganya ule umahiri wao na baadaye unapata kitu ambacho naweza nikasema labda ni kizuri zaidi. Hapa nazungumzia timu kama ya Ufaransa, timu ya Ubelgiji, nazungumzia hata England. Kwa hiyo Croatia ni mpira ambao ni wa kwao wenyewe kwa 100% na ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu sana.
Naam, turudi kwako Salama. Unadhani mchezo wa Jumapili nani atashinda?
Ambaye anataka zaidi ndo ambaye atashinda bila shaka. Na hapa ukiniuliza mimi naweza nikasema Croatia ndo ambao wanataka zaidi kuliko Ufaransa. Pengine Ufaransa wana wachezaji ma superstar, watu ambao kila siku wanabadilisha rangi za nywele, wengine wanakuja na viatu vipya kwenye kila mchezo, wana ma headphone ya hatari hatari. Lakini Croatia ni watu simple ambao wamekuja kazini.
Naam, asante Salama. Basi tutaona nini hasa kinatokea siku ya Jumapili. Kumbuka BBC Ulimwengu wa Soka itakuletea matangazo ya mechi zote mbili zilizosalia, fainali siku ya Jumapili na ya mshindi wa tatu siku ya Jumamosi. Vilevile matokeo na taarifa zote za mechi za fainali ya kombe la dunia unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, ni kupitia bbc.com/Swahili. Msimu huu kwa kawaida ni wa mapumziko katika soka. Kwa hiyo mashabiki wanaweza kufurahia kipindi hiki ambacho huwa ni doro sana, lakini kwa wasiopenda soka imekuwa sokomoko, kama anavyotuarifu David Nkya kutoka Dar es Salaam.
Wakati Croatia wakishangilia kuingia fainali ya kombe la dunia na England wakisikia machungu ya kupoteza nusu fainali, hapa Tanzania kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na kombe la dunia. Huyu ni Dada Asha ambaye michuano hii kwake imekuwa sumu.
Wanaume zetu wanakuwa hawatulii nyumbani katika kombe la dunia hili. Tunatamani hata liishe leo ile kombe la dunia. Maanake mwanamume akifika tu cha kwanza kuvua viatu. Akishavua viatu anakuwa haonekani kabisa mwanamume. Tunatamani hata kukaa na wanaume zetu jamani katika kombe la dunia hili, lakini hawakaliki katika kombe la dunia hili.
Na mnaondoka hapa kwa Dada Asha ambaye anasema tokea kuanza kwa kombe la dunia mambo kwake yamekuwa tofauti kabisa.
Ratiba za nyumbani zimebadilika na anatamani kombe la dunia liishe ili mambo yarudi kama ilivyokuwa awali. Naenda kwa dada mwingine ambaye naambiwa naye pia kombe hili la dunia limemwathiri kwa namna moja ama nyingine. Wacha tukamuone yeye anasema nini na ameathirika kwa namna gani. Kwa Mama Mayasa, mkazi wa Kinondoni, yeye mzozo wake mkubwa ni TV.
Kombe la dunia inaniathiri kitu kimoja tu. Mwenzangu, yaani tuseme mume wangu anapotaka kuangalia kombe lake la dunia, mimi nataka niangalie vitu vyangu labda tamthilia au michezo. Yeye anang'ana kuangalia kombe la dunia, mimi ananikwaza hicho tu. Yaani ninachotamani hata leo kesho kombe la dunia liishe, mambo mengine yaendelee.
Na si siku nyingi zimesalia kabla ya Mama Mayasa hajarejeshiwa rimoti, lakini kwa mashabiki wengi huu umekuwa wakati mzuri kwao.
Mimi mpira uniathiri kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa mpira. Hata mume wangu anapokwenda muda mwingine tunakuwa wote, muda mwingine tunaangalia wote nyumbani. Kwa mimi aliniathiri chochote na hamna tatizo lolote kwa upande wangu, sijui kwa wengine.
Fainali inachezwa Jumapili na pengine ifikapo Jumatatu maisha ya kabla ya kombe la dunia yatarejea katika familia nyingi duniani. David Nkya, BBC, Dar es Salaam.
Fainali kubwa ya dunia inachezwa Jumapili, lakini leo Tanzania kuna fainali nyingine ndogo ya eneo hilo ya kombe la Kagame. Mshindi anaondoka na dola 30,000 huku wa pili akibeba dola 20,000. Je, nani amechukua madola hayo? Mwandishi wetu wa TV wa shirika Star TV Zainab Rajab ameshuhudia fainali hiyo.
Azam FC imetetea ubingwa wao baada ya kuwalaza mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club mabao 2-1 kwenye uwanja wa Taifa. Agrey Morris na Shabani Idi ndio waliopeleka kilio Msimbazi. Goli la Simba limefungwa na Meddie Kagere. Kabla ya mechi hii Simba na Azam zote zilikuwa zimeshinda mechi 4 na kutoka sare 1.
Wakati Azam wanaondoka na dola 30,000, mapema kulichezwa mchezo wa kusaka mshindi wa tatu ambaye amechukua dola 10,000.
Na dola hizo zimekwenda nchi ya jirani ya Kenya baada ya Gor Mahia kuwalaza mabingwa wa Zanzibar JKU mabao 2-0. Magoli ya Gor Mahia yakifungwa na Francis Mustafa na Samuel Onyango. Mara ya mwisho klabu ya Kenya kushinda michuano hii ni miaka 10 iliyopita. Kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mimi ni Zainab Rajab wa Star TV.
Katika habari nyingine, Chelsea wamemfukuza kazi meneja wake Antonio Conte baada ya miaka miwili. Alikuwa amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake na alikuwa amerejea na kikosi mazoezini. Conte alishinda ligi kuu ya England katika msimu wake wa kwanza na kombe la FA mwezi Mei, lakini timu ilimaliza katika nafasi ya 5 msimu uliopita na hivyo kutofuzu kucheza klabu bingwa Ulaya. Maurizio Sarri anatarajiwa kutangazwa kuchukua mikoba ya Stamford Bridge. Na sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusu fainali. Andula Rakitic Kavajal unasema, mimi akichukua Croatia nitasema poa tu, maana yupo swaiba wangu Rakitic kutoka FC Barcelona. Akichukua France yote poa tu, yani Ufaransa, anasema yote poa tu, maana wapo vijana wake wawili Ousmane Dembele na Samuel Umtiti. Hapo sina mushkila, anasema atenda atakayeshinda wote wangu tu, ndivyo anavyosema huyo. Zakayo Pius Bondala, yani kocha wa Croatia, anastahili kupongezi, maana timu yake kaifundisha kucheza dakika 120 na wala sio 90. Fainali najua mpaka matuta matatu yapo. Tatizo lako ni moja, nilisema na sasa nasema, kombe linatabirika, kombe linaenda Croatia. Usikose kuungana nasi kwenye matangazo yetu ya BBC Ulimwengu wa Soka kusikiliza moja kwa moja fainali kati ya Ufaransa na Croatia. Ubashiri wangu mimi ni kuwa mshindi atakuwa ama Ufaransa ama Croatia. Usiku mwema.